Ambazo Yesu alizifanya mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa mpate kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo, Yesu ndiye Kristo, kwa kumwamini mpate kuwa na uzima wa milele kwa jina lake.
Kinatoka kitabu gani?
Kinatoka Yohana 20 mstari wa 30 hadi wa 31.
Mnasemaje?
Amin.
Amina sana. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Na Bwana ni mwema.
Una la kusema?
Hapana.
Ila
Namkaribisha mwenye ombi.
ombi.
Ndio.
Basi karibu sana mtu uliendelea kwa ajili ya ombi.
Karibu. Basi wote ni wasihi tupige magoti tuweze kupata ombi.
Amen.
Mtakatifu, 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 Baba uishiye pasiri juu mbinguni, tunasema ni asante kwa ulinzi wako umeweza kutulinda Mwenyezi Mungu mpaka asubuhi hii iliyo njema. Ni wakati mwingine tena wana na binti zako tuko miguuni pako tukinyenyekea kwa dhambi zote tulizoweza kuzitenda, tunakuomba uweze kutusamehe. Kwa wakati huu Baba Mwenyezi, kuwa pamoja nasi katika vipindi vinavyoendelea hapa mbele. Baba, kuwa pamoja nasi, tuongoze, tulinde, tuongoze, alika uwepo wako Roho Mtakatifu uweze kutamalaki mahali hapa, ili Mwenyezi Mungu Ibilisi asije akaingilia kati. Naamini wewe ni mweza wa yote na utatenda yaliyo makuu ili ibada yetu ikaweze kwenda vizuri. Naamini utatenda sana mapenzi yako kupitia jina la Mwana Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Bwana ni mwema Shule ya Sabato,
Wakati wote. Moyo wa kanisa unaodunda barabara ndani ya kanisa.
sijasikia. Shule ya Sabato.
Moyo wa kanisa unaodunda barabara ndani ya kanisa.
Basi Bwana awabariki. Mwenyekiti namba 2.
Naam.
Saizi tunafuata kipindi gani?
Inabidi mimi ndo nikuulize swali kwa sababu mimi ni mkubwa.
Yes. Auliza.
Kinafuata nini?
Saizi tumkaribishe mtu aliye na taarifa ili atujuze Sabato iliyopita iliendeleaje. Basi bila kupoteza muda naomba aanze kukaribia. Karibu mtu wa Mungu.
Karibu sana.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Wangapi wana furaha kusikiliza taarifa?
Amen.
Amina sana. Tutasikiliza taarifa ya shule ya Sabato ya tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2024. Washiriki wa shule ya Sabato walikuwa ni 238. Jumla ya vikosi kilikuwa ni kimoja. Mahudhurio pamoja na wageni 238. Ifuatayo ni shule ya Sabato iliyopita. Kwa neema ya Mungu, kipindi cha darasa la walimu kilifunguliwa saa 2:25. Ombi la ufunguzi lilitolewa na Machumu, tukiwa na jumla ya watu 10. Tulifunga kipindi cha darasa la walimu saa 3 kamili. Shule ya Sabato sehemu ya pili ilifunguliwa saa 3:01. Kilikuwa ni kipindi cha kujifunza nyimbo za kitabuni. Tulifungua kipindi hicho cha kujifunza nyimbo za kitabuni mnamo saa 3:14. Kwa furaha na uchangamfu, shule ya Sabato sehemu ya tatu ilifunguliwa saa 3:15 kwa wimbo namba 84. Na baada ya wimbo huo, mtu aliyejiandaa na fungu kuu alisoma, kisha tulisujudu kwa ombi. Baada ya ombi alikaribishwa mtu wa somo la ukuziaji. Baada ya somo hilo, mwenyekiti alimkaribisha mtu mwenye taarifa ya shule ya Sabato. Na baada ya hapo ilikaribishwa kwaya ya Kanani kutoka Majimoto kumsifu Mungu. Na baada ya hapo mtu mwenye somo la utume alisimama na kutoa kisa. Baada ya somo hilo, mwenyekiti alisimama na kumkaribisha mkurugenzi. Mwenyekiti alisimama na kumkaribisha mkurugenzi wa shule ya Sabato kwa matangazo.
Tulifunga kipindi hicho mnamo saa 3:45 asubuhi tukiwa na jumla ya watu 162. Mgawanyiko wa madarasa: awali walikuwa 30, wazazi 16. Somo mtoto mchanga wa kiume. Msingi 7. Somo malaika mwenye kasi. Lesoni 192. Somo Bwana aliyefufuka. Tulifunga vipindi vyote vya siku hiyo mnamo saa 4:40 asubuhi tukiwa na jumla ya watu 238, wakubwa kwa wadogo. Mungu awabariki wote katika pendo lake Yesu. Amen.
Amen. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Nilikuwepo nimekaa hapa najiuliza. Kwanza mnasemaje kwa ajili ya taarifa?
Amina.
Nategemea wiki kesho wawepo watu zaidi ya wao. Maana hapo wamesoma 200, waje 400. Amen.
Amina sana.
Mnasemaje?
Amina.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Basi bila shaka nitakiwa nirudishe kijiti. Karibu mdogo wangu.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Wangapi tumesikia taarifa?
Mimi hapa.
Wangapi tumesikia taarifa?
Amen.
Basi mimi na swali kuhusu taarifa. Mmeanza kuinama na Elisha. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Basi muda huu naomba nimuulize mwenyekiti namba 2 nini kinafuata?
Naam, ndio. Kitu kinachofuata na hisi sasa hivi bila kukosea ni somo la ukuziaji.
Ndio. Basi kama anasikia naomba akaribie mtu mwenye somo la ukuziaji. Karibu sana mtu wa Mungu.
Somo la ukuziaji. Bwana akubariki sana. Haraka.
Bwana ni mwema
Wakati wote
Wakati wote
wakati wote.
Bwana ni mwema.
Bwana ni mwema.
Wangapi wana furaha Sabato ya leo?
Amen.
Amina sana.
Amina sana, mbarikiwe sana wenye furaha siku ya leo.
Amina.
Somo letu la ukuziaji ni somo la robo ya 4 ambalo ni somo la 40 Oktoba 5, 2024. Lina kichwa kinachosema uongozi makini katika shule ya Sabato. Limeandaliwa na Lea T. Msambwa, mkurugenzi wa idara ya huduma ya wanawake field ya Central Tanzania STF, Union Mission ya Kusini mwa Tanzania STU. Kuna uhitaji mkubwa wa uongozi makini katika shule ya Sabato. Ili shule ya Sabato ifike viwango vya juu, kuna mengi ya kuboreshwa. Miongoni mwa mambo hayo ni mengi, tunaangazia machache katika somo hili la leo. Moja, kutokwenda nje ya lengo la shule ya Sabato. Lengo la shule ya Sabato linapaswa kuwa mapumziko, furaha, kuvuta na kurejesha tumaini la roho zilizovunjika, moyo na baraka. Uendeshaji wa shule ya Sabato ukilenga haya utavuta washiriki kuwahi shule ya Sabato. Tunapokwenda nje ya lengo hili, kuna hatari kubeba mfumo wa mazoea kiasi kwamba shule ya Sabato itakuwa chovu na kinyume chake washiriki watachelewa badala ya kuwahi, maana raha, furaha na baraka ya shule ya Sabato haipo au imepotea. Tunapaswa kulenga tu ujumbe uletao matumaini, furaha na baraka kwa washiriki katika shule ya Sabato na kuepuka maneno yasiyoleta furaha, tumaini, baraka katika uendeshaji wa shule ya Sabato. Mengi zaidi tuna yanayopaswa kusemwa kuhusiana na wokovu na nafasi zao, si yale waliokosa ya kimwili kama vile hujanywa chai leo au hukula chapati leo. Kumbuka, unaposema hayo kuna wanashule ya Sabato huenda unatonesha kidonda chake, na kweli huenda kuna ambaye hajala chochote kabisa, na unaibua hisia na huzuni katika moyo wake, na anabaki katika masikitiko makubwa badala ya kumwona Mwokozi wake. Hii huwafanya wengi kuchelewa shule ya Sabato ili kuepuka kutoneshwa vidonda vyao, mapungufu ya maisha yao. 2, kuwa na walimu wasimamizi wa shule ya Sabato wa kiroho. Mara nyingi shule ya Sabato haitazamwi Kama chombo cha idara muhimu inayohitaji viongozi wa kiroho katika kanisa. Na hata waumini wachanga na imani huchaguliwa bila umakini na kujali kuwa viongozi wakubwa wa shule ya Sabato. Hivyo basi, kiongozi wa shule ya Sabato anapaswa kuwa mkomavu kiroho na mwenye bidii kwa kumtafuta Mungu, kwa kuomba na kusoma neno lake ili kujazwa na habari njema ya upendo wa Yesu. Viongozi na waendeshaji wa shule ya Sabato waliojaa habari ya matumaini na upendo wa shule mioyoni mwao watakuwa na nguvu ambayo itavuta na kubadili roho kumuona Yesu. Ikiwa upendo wa huruma wa Yesu imegusa moyo wa mwalimu au kiongozi wa shule ya Sabato, ataweza kufanya kazi kwa umakini mkubwa na msaada kutoka juu na kwa uangalifu na kwa uaminifu kwa ajili ya Bwana. Bila hiyo, kazi na ushuhuda zetu zote zitakuwa bure na mvuto wa kuwahi shule ya Sabato utakosekana. Utaratibu wa baridi unapaswa kubadilishwa na bidii na nguvu ya upendo wa Yesu unapaswa kuenea katika shule nzima. Ukali au kutafuta makosa hakupaswi kupata nafasi. Kiburi hakipaswi kuhisiwa katika uendeshaji wa shule ya Sabato, lakini katika mema ambayo yametimizwa katika kuleta roho kwa Yesu Kristo. Hivyo basi, wale wanaoshiriki katika kazi ya shule ya Sabato wanapaswa kuwa watu makini ambao wamejiweka wakfu kwa Mungu. Wanapaswa kuwa wanaume na wanawake wenye imani thabiti na wenye huruma na joto la kiroho, wenye bidii kiroho na hupendezwa na vyote na hupendezwa na yote yanayohusu kazi ya Kristo. Wao hupaswa kujitolea kufanya kazi kwa bidii isiyo na ubinafsi na kwa kujiweka juu ya madhabahu na kusihi kwa hilo kikali na machozi kwa ajili ya uongofu wao binafsi na wa vijana ambao wamejitolea kuwajibika katika shule ya Sabato. Wote wanaofanya huduma ya shule ya Sabato hawapaswi kushindana, bali wafanye kwa unyenyekevu. Kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko mwenyewe. Hebu iwe ni matarajio ya kwanza ya mfanyakazi wa shule ya Sabato kuwaelimisha vijana kufanya wajibu wao katika hofu ya Mungu. Uhitaji mkuu katika shule ya Sabato sio uhitaji urasmi ya Mungu. Uhitaji mkubwa katika shule ya Sabato sio uhitaji urasmi mkali, bali ni uhitaji wa maarifa katika mambo ya kiroho. Watendaji kazi wanahitaji ubatizo. Watendakazi wanahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu ili waweze kuwa wamishonari wa Mungu. Wajifunze kutumikia akili kwa Biblia, waache mazoea. Walimu katika shule ya Sabato wanapaswa kusali kila siku kwa ajili ya nuru ya mbinguni, kujitosheleza kupitia kiasi miongoni mwa wale wanaoshiriki katika kazi ya shule ya Sabato. Maonesho mengi na utaratibu, na yote haya huongozwa Roho mbali na chemchemi ya maji ya uzima. Hivyo maafisa wa walimu katika shule ya Sabato wanahitaji kuomba kwa bidii, uongozi wa kufundishwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huhamasisha mawazo na kuleta ukumbusho wa mambo ambayo wamefundisha wanafunzi wao. Bwana atusaidie sana kuwa viongozi makini ili kufanikisha kazi yake ya utume katika shule ya Sabato. Amina.
Amina.
Shule ya Sabato,
Moyo wa kanisa unaodunda barabara ndani ya kanisa.
mnasemaje kwa ajili ya somo la ukuziaji?
Amina.
Tusiende mbali na malengo ya shule.
Ya Sabato.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Mwenyekiti namba 2, naomba nidokeza nini kinafuata.
Naam. Saizi ilibidi tumkaribishe mtu mwenye taarifa kutoka nchi za mbali.
Lakini kabla ya hapo nimesahau nini kinafuata. Naomba nikumbushe mwenyekiti.
Mimi ningependa tuwakaribishe kwanza wanaasa wapate
Kwaya ya Asa, sio wanaasa. Kwaya ya Asa, tukaribie mbele, tumkaribishe mtu mwenye somo la nchi za mbali.
Asa. Asante.
Tuokoe muda.
Tuokoe muda. Basi naona uko mbali.
Naona amechelewa, basi moja kwa moja mwenye somo la nchi za mbali akaribie kwa sababu ya muda wetu.
Somo la nchi za mbali.
Karibu mtu mwenye somo la nchi za mbali.
Je, imani yako rafiki, imani yako o rafiki, imani yako o salama, imani yako o rafiki, imani yako o salama. Tumejenga juu ya mwamba, mwamba huyo ni Yesu. Hata pepo zikivuma hatutatikisika, japo njia ni nyembamba. Yesu tunamwamini, anajua njia zote, tutafika salama. Tumejenga juu ya mwamba, mwamba huyo ni Yesu. Hata pepo zikivuma hatutatikisika, japo njia ni nyembamba. Yesu tunamwamini, anajua njia zote, tutafika salama.
Amen. Bwana ni mwema na wakati wote. Hao ndio walikuwa wanaasa. Karibu sana mtu wa somo la utume. Endelea, endelea, endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi nitaenda kwa haraka sana kutokana na muda kwa vile umeenda. Somo la utume lina kichwa cha somo kinachosema Sabato na ukafiri. Sabato na nini? Na ukafiri. Katika somo la utume kuna wahusika wawili, ambapo tunaanza katika shule ya Ebeneza. Ilikuwa ni shule ya msingi ambayo ilikuwa ni shule ya Kiadventista wa Sabato. Katika hii shule ya Adventista wa Sabato walikuwa wanatoa mafunzo mbalimbali, wanawafundisha watoto namna amri 10 za nani? Za Mungu. Sasa kulikuwa na mtoto mmoja aliyekuwa anaitwa Jack. Huyu Jack alikuwa baba yake alimpeleka katika hiyo shule ya Kiadventista wa Sabato. Siku moja walimu walikuwa wanafundisha sasa katika amri 10 za Mungu, amri ya 7 ya usizini ndo sikio walikuwa wanafundisha wao watoto. Mwalimu wao aliwafundisha vizuri hiyo amri na watoto wakaelewa vizuri.
Sasa katika kufundisha vile, mwalimu akasema kwamba inatakiwa mtu asikae na mwanamke pasipo nini? Kufunga naye nini? Ndoa. Maana akiishi na mwanamke pasipo kufunga ndoa, hiyo ni nini? Ni dhambi. Kwa sasa huyu mtoto akatoka moja kwa moja akaenda mpaka wapi? Nyumbani. Ile amefika nyumbani akamkuta mama yake amekaa, akamuuliza, mama, mama, hivi wewe na baba mmefunga ndoa? Kwanza mama yake akashtuka, akasema, kwa nini umeniuliza hili swali? Akasema, mama, naomba unijibu, wewe na baba mmefunga ndoa? Yule mtoto hakusita. Mama yake hakusita, akamjibu akasema hapana. Akamwambia hivi, kwa nini mnaishi katika dhambi? Hamjui ya kwamba katika amri 10 za Mungu inasema kwamba mwanaume au mwanamke hawaruhusiwi kuishi pamoja pasipo kufunga ndoa? Mama yake alishindwa cha kumjibu yule mtoto, akamwambia hivi, basi mwanangu subiri, babako akija uje umuulize hili swali, alafu uone atakapofanyaje, atakapokujibu. Babake alipokuja, mtoto akamfuata tena babake akamwambia, baba, wewe na mama mmefunga ndoa? Baba naye akamwambia, kwa nini unaniuliza hili swali kwamba mimi na mama yako tumefunga ndoa, kuna nini mwanangu? Akasema, amna, naomba kwanza unijibu alafu nitakwambia sababu. Akamwambia hapana. Akaniambia, baba, sisi shuleni kule tumefundishwa na mwalimu wetu kwamba hivi mwanamke au na mwanaume hawaruhusiwi kuishi pamoja pasipo kufunga nini? Pasipo kufunga ndoa. Sasa manake wakiishi pamoja manake wanakiuka amri 10 za nani? Za Mungu. Kwa hiyo nyinyi hapa mnaishi katika nini? Katika dhambi. Kupitia yule mtoto na kupitia walimu walivyomfundisha yule mtoto, wale babake Jaki na mamake Jaki waliweza kufunga ndoa na wakawa Adventista wa Sabato. Mnasemaje?
Amina.
Amina.
Hapo ni kwa
Amen.
Amina sana.
Mnasemaje kwa somo la utume?
Amina.
Amina sana.
Amina.
Basi ni wakati mwingine tena na sisi tumefika tamati. Unasemaje?
Hapa tumefikia tamati, lakini swala ambalo tutaifanya kwa haraka ni utambulisho. Basi niombe wahudumu wote waliohudumu siku ya leo wapite mbele wajitambulishe haraka haraka. Lakini tukianza utambulisho wa haraka, wale pale ni wanaasa wamevaa mashati meupe na mashati ya bluu, lakini mashati ya bluu wengine ni wanakwaya wa kanisa la Edeni.
Amen.
Basi wahudumu mpite haraka mbele mjitambulishe ili tuende na muda.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Kwa majina naitwa Meriba Ntambi, nimehudumu somo la ukuziaji.
Amen.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Kwa majina naitwa Agneta George, nimeleta fungu na ombi.
Amen.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Bahati Elias, taarifa.
Amina.
Seba Wawiza pia Makanza.
Pia makanza seba wawiza.
Kwa jina naitwa Robert John, nimewaletea fungu la kukalili.
Amina.
mtoto wa Alex Mwanisenga, nimeleta somo la nchi za mbali.
Amina.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Mnasemaje? Wakati wote Bwana ni mwema.
Naitwa Paul Marashi, mwenyekiti namba 2.
Naitwa Paul Charles, mwenyekiti nambari 1.
Basi tusimame tufunge kipindi. Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa maana ulinzi wako Baba. Bariki wana wako waliofika shule ya Sabato, hata wale ambao walipanga kufika lakini wamechelewa, wabariki siku nyingine Baba waweze kuwahi. Saa na muda huu tunakaribisha somo lingine, tunalisha kipindi cha kwanza, uwe pamoja nasi kwa Yesu Kristo. Amina.
Amina. Bwana ni mwema wakati wote. Basi karani wa shule ya Sabato, karibu kwa ajili ya matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Wahudumu, Mungu awabariki. Matangazo yatakuwa kama ifuatavyo. Watoto watagawanyika na master guide.